Ni kazi hii inawafanya watu 30 tulionao ukumbini leo, ukiigusa mioyo yao pale sio ile tuliozoea kuiona. Wanate, lakini sio wajumbe wale 30. Ajabu ya leo tofauti na mikutano tuliozoea kuifanya, mpaka wajumbe wa mkutano mkuu leo mioyo inate. CCM oye! Naomba niwaambie kitu. Dalili hizi ni kuonyesha Chama cha Mapinduzi tumejiandaa. Dalili hizi kwa sababu kama tunaingia kwenye ukumbi ama kuchagua kiongozi, sisi sote tukiwa tumeshamchagua kabla hatujaingia, kwa nini wagombea hawa mioyo idunde dunde? Kwa nini? Kwa nini nyinyi wapiga kura mioyo idunde dunde? Kwa nini inadunda dunda? Kwa sababu pamoja na kuwa tumekuja kufanya kazi moja, kwa kumtanguliza Mungu atatupatia mtu ambaye wengi wetu hatujamtarajia, aidha kwa kumpenda au kwa kuto. Hapo vipi? Lakini ndugu zangu, shughuli hii inafuatiwa na kazi kubwa ambayo tumeifanya wana CCM. Tumefanya kazi kubwa sana, na moja ya madhumuni ya nyinyi wajumbe ni kuhakikisha tunakiimarisha chama, lakini sio tu kuimarisha chama, tunashinda chaguzi zote, tukianza serikali za mitaa, lakini na uchaguzi mkuu ambao ndio tulio nao sasa. CCM oye! Chaguzi oye! Jamani, tumejipanga tujajipanga? Ndugu zangu, nyinyi hamkuwepo. Muda mfupi, siku mbili tatu zilizopita, tulikutana na hawa wagombea. Moja ya mambo ambayo niliwaambia na leo nasisitiza na nyinyi msikie, sisi tumefanya kitu kikubwa, na dalili ya kitu kikubwa tulichokifanya ni wingi wa wagombea tofauti na muda wote uliopita. Lakini sio hivyo tu, wanaweza wakawa ni wagombea lakini wakawa na wagombea ili mradi. Wagombea tulio nao wana sifa zote. Wagombea hawa mnaowaona wana sifa zote. Kilichobaki ni uwepo wa Mungu kupitia mikono yenu. Tunataka leo tuwapate watu kwa jicho la kwanza kupiga kura za maoni. Hizi zinaitwa kura za nini? Tukishapiga kura, tutakayempata wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 30, hawa watu kwa mujibu wa utaratibu wa sasa. Na tena naomba niwasihi sana, hawa watu hata kama ataongoza mmoja na atakayefuatia, hata kama kura zitagongana, hakuna mshindi. Hapo vipi? Na ndio maana utaratibu wa chama unatutaka tusishangilie kuona kazi tumemaliza. CCM oye! Ipo hivyo kwa sababu tukishamaliza huu utaratibu wa leo tunageuka. Mnavyofahamu na kwa uzoefu ambao mmeshiriki uchaguzi siku zote, mlikuwa mnajaza fomu, mnapita kata kwa kata, mkishamaliza na zile kura, kwanza tunajadili, mkishajaza fomu tunaweka alama, yanapatikana majibu, mnapita. Sasa hivi mambo yamegeuka. Utaratibu wa sasa, mtu anajaza fomu, akishajaza fomu tunampeleka kwa wenye chama chao ambao ni nyinyi hapo. CCM oye! Wenye chama chao oye! Tukishawaleta kwenu, nyinyi ndio mnatuambia sisi, nyinyi ndio Awe fulani. Hapo vipi? Mkishafanya hivyo ndio vinaanza vikao ili tuwatendee haki nyinyi wana CCM. Vikao hivi utakavyovifanya ni pamoja na michujo kwa kupendekeza ama kushauri vikao vya ngazi ya juu kwa kuweka alama. Nazo hizi alama zitazingatia watu wasiopungua watatu. Watatu oye! Tukishapata hao watatu, watakwenda ngazi ya mkoa. Mkoa watakaa kwenye vikao vyao vya uchujaji na mapendekezo. Watashauri vikao vya juu kwa kadri mlivyopiga kura, kwa kadri vikao vilivyojadili, wao wataangalia na wao kwa jicho lao wanasema, watapendekeza na wao majina mangapi? Si lazima majina matatu ya mkoa yawe yale ambayo wilaya wamependekeza, na ndio maana tunasema watapendekeza kwa jicho lao. CCM oye! Wakishapendekeza majina matatu, itaenda huko juu, itaanza maadili, sekretarieti na kadhalika huko. Ikishafika halmashauri kuu, CCM oye, itatuthibitishia baada ya uteuzi wa kamati kuu jina moja oye. Akishapatikana huyo, itakuwa ni kazi kwetu wana CCM wao. CCM oye! Kwa mchakato huo hata utoe rushwa imekula kwako. Mimi mwenyekiti wa CCM ukinipa hela imekula kwako. Katibu wa CCM ukimpa hela imekula kwake. Mheshimiwa DC huyu ukimpa mpunga imekula kwako. Kwa sababu kiongozi atakayepatikana sasa hivi ni mpango wa Mungu. Semeni mpango wa Mungu. Semeni mpango wa Mungu. Kamanda TAKUKURU kuna maneno amenyunyizia kidogo. Wako kazini. Kabla, sasa na baadaye. Tafsiri yake ni pana. Sio kila jambo ukikosea utaambiwa kwa sababu umeshatahadharishwa. Lakini inawezekana twisi utakatwa jina kwa sababu ulitoa rushwa. Ukiona siku ya parapanda limelia kwa malaika Mikaeli, wewe mateso yanaendelea tu hata siku ya mwisho. Kumbuka madhambi uliyoyafanya duniani. Hapo vipi? Ukiona jina lako halijateuliwa, fanya kazi moja tu, ungana na walioteuliwa, tulete ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwenye hili Chama cha Mapinduzi hatuna mzaha. Tumeshakubaliana wale watu. Baada ya leo tutawaita kwenye vikao. Tumeshawaandalia utaratibu. Watakubaliana na chama. Sisi vikao viongozi kwa niaba yenu, kwamba yeyote ambaye jina halitoteuliwa ataungana na wengine 29, yeye akiwa ni wa 30. Hapo vipi? CCM oye! Ataungana naye, haijalishi unatoka wapi, utaungana na wenzako kuanzia chini mpaka tunatangaza ushindi wa serikali. Na yeyote atakayekiuka amekiuka mkataba wa maandishi ambao tutakuwa tumewekeana na tumekubaliana. Jambo kubwa ambalo nikawaongezea hawa watu, licha ya kwamba sura hizi zimenona, zimependeza, hakuna mtu kimwangalia haraka haraka na njaa. Wote wako vizuri, wako smart. CCM oye! Hawa watu ukiwaangalia, tukawaambia nafasi inayotafutwa ni wako 30. Usihuzunike, usikate tamaa. Hayo ndio maneno baba. Inawezekana hutopata nafasi hii kwa sababu inahitaji mtu mmoja, lakini ukikosa, endelea kuwa mnyenyekevu ndani ya chama kwa Hii ni timu nyingine. Sisi wewe. Yaani hapa ni bibi na Hawa. CCM na serikali. Mtumie hivyo hivyo, msilete kelele. Mkileta kelele zitawaponza. Inawezekana miongoni mwenu kwa namna mlivyo, na niwashukuru sana, wamepatikana wote, hamna kihio hata mmoja. Humu ndani hamna mtu wa darasa la pili kama wale. Humu ndani wote wametimia, wako vizuri. Hapo vipi? Ambaye atamsindikiza mwenzie akafika salama, hateui mwenyekiti wa CCM wa wilaya wala hateui DC Lando. Sisi ni sehemu ya mikono ya anayeteua kumpa taarifa nini kinachoendelea baada ya mtu fulani jina kutorudi. Huenda Mungu akatenda miujiza kupitia mkono wa mtu anayeteua kwa niaba ya Mungu, Dr. John Pombe Magufuli. Miongoni mwenu nikawaambia atapatikana katibu tawala wa wilaya, atapatikana mkuu wa wilaya kama Juma Saidi Lando. Miongoni mwenu tutapata DAS, katibu tawala rasi wa mkoa ama RC. Tutulie. Viongozi wazuri hawatoki huko upinzani. Viongozi wazuri wanatoka wapi? Na CCM hii kwa utaratibu tulioanza leo, kwa umoja wetu na upendo wetu, ndivyo tunavyotakiwa tuanze safari salama na tumalize. CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.